Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga, mchezo ambao umekuwa na matukio mbalimbali. Yes, matukio ambayo leo wachambuzi wameyazungumzia viral zaidi, lakini pia tatizo linakuja ni ile penalty ambayo Yanga wamepewa, so inaonekana kama Yanga wamebebwa sana. Wachambuzi wengi wamezungumzia jambo hilo zaidi. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amekuja na kusema kwamba kwa nini matukio yote ambayo yana happen upande wa Yanga wachambuzi wengi wanapenda sana kuyafuatilia kuliko matukio ambayo yanatokea kwa timu nyingine. Ndipo akaanza kuposti matukio ambayo yame happen na timu nyingine, mfano Simba. Kuna matukio ambayo Simba yamekuwa yakitokea, maamuzi yanakuwa sio sahihi, wanapewa penalty ambazo sio za uhalali. Mfano kuna penalty ilipigwa, wachezaji wa Simba wako ndani ya box, lakini mwamuzi akapeta, lakini mwisho wa siku wachambuzi hawakuzungumzia hilo. Lakini swala la jana Yanga kupewa penalty dakika 78 na wachezaji kuingia ndani ya box wakati penalty ikipigwa limekuwa ni swala kubwa ambalo limezua mjadala. Yote haya ni Haji Sunday Manara anaonyesha kwamba kinachowatokea Yanga na timu nyingine kiliwatokea, kwa nini Yanga ndio isemwe pekee? Ndipo akaposti clip ambayo inaonyesha ulikuwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya KMC dakika 76. Simba Sports Club walipata penalty ambayo ilikuja kufungwa na Meddie Kagere. Wakati penalty hiyo ikipigwa, wachezaji walikuwa ndani ya box ya 18, so penalty ile ilipaswa kurudiwa, lakini mwamuzi alipeta na kukubali kuwa ni goli na penalty haikurudiwa. Alafu Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti picha hiyo na ameweka caption ambayo inaandikwa hivi: aione Shafi, kwamba Shaffih Dauda aione. Kama yeye anazungumzia masuala ya Yanga, mbona hii ya Simba hakuizungumzia? Na chini ameweka caption kwa kusema hivi: tafsiri rasmi ya Kiswahili, muuni ni mtu asiye na heshima katika jamii, mtu wa vijiweni na hana maadili mema. Sasa mpuzi mmoja kwa njia zake anazozivalia kibwaya anawaita wachezaji wa Yanga wauni, kisha anataka tumkalie kimya. Yaani Yanga African imuhofie mchambuzi wa michongo kisa anachambua mpira wa Google? Haiwezekani. Wachezaji wetu sio wauni kwa tafsiri yoyote ile, hata ya kihaya. Yanga hii haiwezi kukubali zuzu mmoja atukane wachezaji wetu kisa kapewa vijisenti ghorofa ya 20 au ya 14. Alafu kuhusu hiyo picha ya juu, wachezaji wa timu yake pendwa walikuwa ndani ya box au nje? Pumbavu. Lakini pia kuisha hapo akaposti clip nyingine ambayo inaonyesha mchezo kati ya Kagera Sugar na Yanga kwa msimu wa 2020 2021. Yanga Sports Club walinyimwa penalty. Mchezaji wa Kagera Sugar alishika, lakini Yanga walinyimwa penalty. Ndipo na mchezo huo ni kukumbusha kwamba ulimalizika kwa draw ya kufungana mabao 3-3. Na chini ameweka caption tena kwa kusema hivi: sijui dhambi niliyoshiriki kama nitakuja kusamehewa. Niliwezaje kukalia kimya vitu kama hivi? Nyie nyie nyie. Hii miaka minne chupi chupi zilizidi aise, hata aibu hatukuona. Ila wanayanga msijali, kwa kungwi utaliwa safari hii. Kwa kungwi utaliwa safari hii. Haji Manara hakaukiwi wala haishiwi. Ameposti video nyingi na clip nyingi na penalty nyingi ambazo Simba Sports Club walipewa, lakini anahisi hazina usahihi, lakini wachambuzi hawakuzizungumzia. Leo hii wai wanazungumzia mambo ya Yanga. Yes, mambo ya Yanga wanazungumza, lakini ya timu nyingine hawazungumzi. Akaposti clip nyingine ambayo inaonyesha mchezo kati ya KMC dhidi ya Simba, napo Simba Sports Club walipewa penalty ambayo anahisi sio halali, na akaweka caption kwa kusema hivi: hizi chupi wachambuzi wetu wa michongo walikaa kimya, Gasta la Diallo Makolo, leo mnasikia uchungu kwa vipenalty vyetu viwili. Nyie msimu huu peke yake mshapata 6, uchungu ukizidi waini leba. Akuisha hapo tena kaposti hii clip nyingine ambayo ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mchezo wa dabi. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020, na mchezo huu ulimalizika kwa draw ya mabao 2-2, na Simba Sports Club walipewa penalty mara baada ya Meddie Kagere kuchezewa madhambi, na penalty hiyo Meddie Kagere mwenyewe ndiye alikuja kufunga bao hilo la kwanza, japo Yanga Sports Club walikuja kusawazisha mabao yote mawili dakika 45 za kipindi cha pili. Mara baada ya kuiposti, na nikukumbushe kwamba Meddie Kagere alichezewa madhambi nje ya 18, lakini mwamuzi akaweka penalty. Yes, mambo ndivyo yalivyo.
Na chini caption ya Haji Sunday Manara anasema hivi, hii chupi chupi yenu lini mliandika nyie wachambuzi wa michongo? Au Makolo ndio pekee wenye haki ya kupewa penalty tu? Leo nimewaletea penalty zenu zote za ajabu ajabu ambazo magenda eka mlikaa kimya. Lakini pia akaposti, na malizia na hii posti ya mwisho. Ulikuwa ni mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa draw bila kufungana. Dakika 74 Saido Ntibazonkiza alipiga mpira na mpira ule Tuisila Kisinda akauongeza tena urefu, kisha Yacouba Songne akafunga bao, lakini mwamuzi akasema mpira umezungukia nje, kwa hiyo bao hilo sio halali na mpira ukatengwa kwa kipa kuelekea katika lango la Yanga. Lakini ukiangalia kwa marejeo kabisa ni kwamba mpira ule wakati Saido anaupiga ulikuwa katika ndani ya uwanja, na Tuisila Kisinda wakati anauongezea kasi ya kwenda juu ulikuwa ndani ya uwanja, na Yakuba akafunga, ilikuwa ni ndani ya uwanja, so ilistahili kwa goli na mchezo ulimalizika kwa draw, lakini ndio hivyo, Yanga walinyimwa goli la uhalali kabisa. Haji Sunday Manara kaposti clip hiyo na chini tena kaka caption anasema hivi, mkishachukua vijisenti huko mnalopoka tu mitandaoni. Nani kati yenu aliwahi kuandika upumbavu wenu wakati Yanga ananyimwa magoli ya halali kama haya? Mara ngapi timu lenu linapewa penalty controversy? Iwe dhambi kwa Yanga, iwe dhambi kwa Yanga. Wanayanga msifadhaishwe na watu wale wale ambao chochote cha Yanga ni kibaya. Focus to focus katika mechi ijayo ya ligi, na ya leo hayatupunguzii lolote. Ngederes. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara mara baada ya matukio ya jana. Nadhani utakuwa umeyatazama vizuri kabisa matukio yote kama ambavyo nimekujuza kwamba yeye anasema kwamba Simba Sports Club ndio timu pekee Tanzania inayoongozwa kwa kupewa penalty za mchongo. Lakini inapotokea swala la Yanga Sports Club wakapewa penalty, why wachambuzi wanavalia njuga swala hilo? Yes, nitaomba nirejee video ya mwisho kabisa ambayo Simba Sports Club walipewa penalty na Haji Sunday Manara anadai kwamba hiyo ndo penalty kuwahi kutokea kabisa, haikuwahi kutokea, ambayo ilikuwa ni wazi kabisa sio penalty, na mwamuzi aliona kwamba hii sio penalty, lakini walipewa upande wa Simba. Lakini jambo hilo likitokea upande wa Yanga, wachambuzi wataongea leo hadi kesho. Mara baada ya kuiposti clip hiyo, chini ameweka caption kwa kusema hivi, hii fedhea nani aliisemea huko kwenu wachambuzi wa chupri chupri? Ipo penalty ya ajabu kuwahi kutolewa kuizidi hii mercenaries watupu. Lakini pia kupitia posti hiyo niseme kwamba kuna comment moja ambayo unapita nayo, huyu anaitwa Wema Sepetu Classic, anasema hivi, mbona unapata muhao sana, tulia mchongo FC, hata iliyo ya Faisal alisema aligongwa, na sisi tunataka kila mechi agongwe tena na tena. Chupi chupi FC. Ni majibizano, ni maneno na ni mambo ambayo yana happen kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na penalty ya jana ambayo inazua gumzo, lakini pia na penalty ambazo Yanga wamewahi kunyimwa, lakini pia na penalty ambazo Simba Sports Club wamewahi kupewa. Haji Sunday Manara anasema Simba wakibebwa, kwa nini wachambuzi hawaongei? Lakini Yanga ikitokea swala hilo, labda wamepewa penalty ambayo mwamuzi labda ameshindwa kutazama vizuri movement, akaja kutafsiri kwa kile alichokiona mwishoni, wai wachambuzi wanazungumza sana. Unahisi Haji Sunday Manara kutumia clip za nyuma, makosa ya nyuma kuhukumu kilichotokea jana ni sahihi au sio sahihi, na unaona ni kipi ambacho ni sawa? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.